Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika Biblia Times, mafundisho ambayo yanakujia kupitia WhatsApp pamoja na YouTube. Na mshukuru Mungu ni neema na baraka zake kuwa hai, lakini pia namshukuru kwa niaba yako. Roho Mtakatifu akatuongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akatufundishe na kutuelewesha vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa vigumu kuvielewa. Leo nimekuja na somo ambalo linasema shetani hana nguvu yoyote juu ya maisha yako. Na shetani hana nguvu yoyote juu ya maisha yako kwa sababu mamlaka umepewa wewe. Lakini pia ukiachana na hilo, nitaenda leo kukuonyesha kwamba shetani ambacho anakifanya sio nguvu. Kuna ujanja ambao anautumia. Ukisoma Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo shetani anakuangamiza sio kwa sababu yeye ana nguvu sana, ila kwa sababu ya maarifa. Na ndio maana tukajiunga kwenye hili group na hii YouTube channel, lengo likiwa ni kushare maarifa. Na ukisoma description utaona nimetumia Hosea 4:6 kwa sababu ndio kifungu ambacho shetani anakitumia kuweza kukuangamiza. Shetani atakuangamiza wewe kwa sababu huna maarifa, kwa sababu hujui anatumia njia gani kuweza kukuangamiza. Huna maarifa hayo. Na pale ambapo unakosa maarifa, nikwambie tu ukweli, moja kwa moja hautashinda. Kwa sababu kama humjui adui ambaye unapigana naye, mwisho wa siku utaenda kuangamia tu, kwa sababu hujui ni silaha gani anatumia. Sasa ukisoma pia Isaya 5:13 inasema watu wangu wamefanywa mateka kwa sababu wamekosa maarifa. Kwa hiyo unakuja kufahamu kwamba hao manabii wote wawili, Isaya na Hosea, walifunuliwa siri ya shetani, na huyu shetani anafanya kazi kupitia maarifa. Kwa hiyo ukikosa maarifa sahihi, basi moja kwa moja adui lazima akuangushe. Ndio maana nikaandaa video kama hii. Na moja ya mbinu ambazo shetani anazitumia sasa ili kuweza kukuangusha ni kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Yaani mbinu zote za shetani. Leo tutazungumzia mbinu moja, lakini hii mbinu na yenyewe pia iko pale pale kwamba hii mbinu inakutoa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu katika uvuli au mbawa za Mungu shetani hawezi akakufanya chochote. Hana nguvu yoyote juu yako. Kwa anachofanya, anakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Sasa anakutoa kwa kitu gani? Moja ya mbinu anaitumia ni hofu. Shetani anakutia hofu. Kwa sababu hofu maana yake nini? Mpaka inafika sehemu binadamu unapata hofu, maana yake hiyo changamoto ambayo imekutia hofu umeshaiona ni kubwa kuliko Mungu. Kwa maana ya kwamba kumbe unavyokuwa na hofu unazofisha imani yako. Hofu inazofisha imani yako, na tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu kwa imani. Kwa hiyo unavokosa imani, maana yake umekosa uwepo wa Mungu. Unavokosa imani juu ya Mungu wako, umekosa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo shetani anachofanya anakutia hofu. Jambo ni dogo, anakupa mawazo ya kufikiria vitu vingi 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 mpaka unaliona hili jambo ni kubwa na unamsahau Mungu wako. Unamuona pengine Mungu ni mdogo kuliko hilo tatizo. Moja kwa moja Mwenyezi Mungu unakuwa umemuondoa kwenye huo mpango, na adui ndipo anapoingia sasa kuanza kukuonyesha njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukagundua, ndio maana Biblia ukisoma ile Ufunuo 12:8, I mean 21 mstari wa 8, inawaweka pamoja waoga. Yaani waoga ni watu ambao moja kwa moja wataenda motoni. Yaani Biblia haijaficha chochote. Biblia imeweka wazi kabisa kwamba waoga wataenda motoni. Ukisoma Ufunuo 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Tumsifu Yesu Kristo. Inaonyesha wazi kumbe waoga, yani ukiwa muoga huna tofauti na mzinzi, huna tofauti na mchawi, huna tofauti na mtu anayeabudu sanamu, huna tofauti na waongo. Kwa hiyo uoga au hofu itakupeleka motoni, kwa sababu hofu inazofisha imani, na unavokosa imani juu ya Mungu wako, maana yake sasa wewe tayari ni baridi. Kama ni baridi, haupo kwa Mungu, kwa sababu Mungu lazima anasema lazima uchague kimoja, kuwa baridi au kuwa moto. Usikae katikati.
Kwa hiyo sasa ukishakuwa mtu ambaye uwepo wa Mungu haupo kwenye maisha yako, umeshampa maisha yako shetani. Na shetani ambacho anahitaji, huwa anahitaji kitu kinaitwa uhalali. Yaani ni hivi, haya mambo ya kiroho, shetani hawezi akafanya chochote kama hujampa uhalali. Na Mungu hawezi akafanya chochote kwenye maisha yako kama hujampa uhalali. Unless otherwise aamue, kwa sababu yeye ni Mungu wa miungu. Amina. Lakini shetani hawezi akafanya chochote. Ndio maana unamuona shetani anaenda kuomba ruhusa kwa Mungu ili amjaribu Ayubu. Maana yake alikuwa ameshindwa, hakuwa na uhalali juu ya Ayubu kwa sababu Ayubu alikuwa mtu wa Mungu. Amina. Ndio maana Biblia inazungumzia tusiogope. Ukisoma kuhusiana na hofu, Biblia imetaja mara 366 ambazo ni siku za mwaka mzima. Maana yake kwamba hakikisha every day usiingie kwenye hofu. Kila siku usiogope, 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 usiogope mpaka siku zote zinaisha. Una repeat kwa sababu hofu imewatoa watu wengi. Watu wengi wameogopa wakashindwa kuanzisha biashara. Kwa sababu ya uoga wao wameshindwa kuanzisha biashara. Sababu ya uoga wao wameshindwa kujenga. Kwa sababu ya uoga wao wapo hapo hapo walipo. Wameshindwa kuendelea kimaisha. Kwa hiyo uoga ni moja ya mbinu ambayo adui anaitumia. Na ukitaka kumshinda shetani ni katika uoga. Ukishashinda uoga, umemshinda shetani. Hakuna ambacho shetani atakifanya maishani mwako kama umeshinda uoga. Changamoto ni kwamba watu wengi uoga unawatawala, na unawatawala kwa sababu hawajaamua kuwa karibu na Mungu. Hawajaamua kuwa karibu na Mungu, kwa sababu kishampa maisha yako Mungu, manake changamoto yoyote ile ambayo utakutana nayo, unajua kabisa kuna Mungu ambaye ana nguvu kuliko chochote. Una Mungu ambaye ndiyo ngome na kinga yako, Daudi anasema. Sasa ukisoma Luka 12:4 inasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye. Unaweza ukaona, lakini nitawaonya. Kama ni onyo, maana yake ni kwamba kama tunaonywa, maana yake kumbe hii ni dhambi, kwa sababu mpaka anakuonya Yesu anakuonya kwa sababu gani? That is the sin. Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu anachukia zaidi ya dhambi. Mungu hawezi akakuonya nje ya dhambi. Mara nyingi Mungu anakuonya kwa sababu hicho kitu unachoenda kukifanya ni dhambi, kinakutoa katika uwepo wa Mungu. Amina. Kwa hiyo tufahamu hilo kwamba uoga ni moja ya silaha ya adui ya shetani ambayo anaitumia. Tutasoma vitu kama vishawishi, hila na vingine ambavyo adui huwa anavitumia na namna ambavyo anavitumia ili kukuangamiza kwa kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Amina. Basi tumuombe Mungu tuweze kushinda hiyo hofu. Naomba tusali. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa huruma zako na neema zako. Asante kwa kibali hiki Bwana. Naomba e Bwana, kila aina ya hofu ambayo pengine imetujaza ndani ya mioyo yetu, ambayo adui ameachilia kupitia mawazo yetu, ameachilia kupitia akili zetu, tunafuta hiyo hofu kwa damu ya Yesu. Tunafuta hiyo alama ya hofu kwa damu ya Yesu. Tunakataa kuogopa, tunakataa uoga, tunakataa kwa jina la Yesu. Kila aina ya mapando ya uoga, kila aina ya mapando ya hofu tunayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, ukatusafishe, ukatusafishe dhidi ya dhambi na hofu. Tunaomba toba e Bwana, kwa maana tuliogopa tukasahau ukuu wako. Tunaomba utusamehe kwa kuwa tuliogopa Bwana tukasahau kuwa uko wewe Mungu ambaye una nguvu zaidi ya mambo yote. Tunaomba toba, tusamehe Bwana. Tunaomba ukatusafishe na damu yako. Tunaomba e Bwana ukaondoe kila aina ya hofu, kila aina ya hila za adui, kila aina ya silaha ambazo